Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya leo, ikiwa tunasikia kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya ya 4 hadi ya 15. Ni habari za wana wa Israeli wakiwa jangwani. Ni kweli wamesafiri kutoka mjini Misri, sehemu ambapo palikuwa na kila kitu kwa upande wa chakula. Walikuwa wanapata faraja ya kimwili, lakini wamesahau kwamba walikuwa utumwani. Leo hii wako jangwani sawa, lakini wapo huru, hawapo utumwani tena. Na ndio kinachotukuta katika maisha yetu ya kawaida, kwamba kuna kipindi tunakuwa huru, huru kutoka utumwa wa dhambi, tunakuwa huru kutoka utumwa wa fikra, lakini baadaye tunaanza kumisi, kukumbuka kule tulikokuwa, katika vifungo tulivyokuwa. Kuna vifaraja fulani vidogo vidogo kuhusu mwili tulikuwa tukivipata kule, tunaanza kuvikumbuka. Huo ni utumwa wa fikra, huo ni utumwa wa dhambi. Tuache kukumbuka Misri, ndugu zangu, na tufikirie sehemu tulipo, hata kama tuna maisha magumu, hata kama tuna ukavu wa kiuchumi, lakini tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ametuokoa. Tufurahie tu kwamba tuna afya njema, lakini pia tuna uhusiano mzuri wa Mwenyezi Mungu, haijalishi tuko jangwani kiasi gani. Upande wa pili wa somo letu la leo ni kuhusu habari za Musa. Musa yeye analalamika kwamba kwa nini wana hawa wa Israeli wanalalamika. Anamuuliza Mwenyezi Mungu, je, niliwatunga mimba mimi? Hawa sio watu wangu, ni watu wako mwenyewe. Kwa nini wanilalamikie mimi? Hata sisi kuna watu wanatulalamikia. Tukumbuke watu tuliowasomesha, tukumbuke watu tuliowatoa sehemu mbalimbali vijijini tukawaonesha maisha, tukumbuke watu tuliowasaidia tukawaonesha hata kazi za kufanya, tukawatafutia ajira, tukawasaidia. Lakini kila siku hawaishi kutuhangaishia, kutunungunikia, kutusema vibaya. Tumwachie Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atatulipa kadiri ya wema wake. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema.